Madereva wa magari ya mizigo mkoani Kagera wametakiwa kuhakikisha mizigo wanayosafirisha inakuwa na risiti halali ya manunuzi ili kuepuka usumbufu wanaopata barabarani kwenye vituo vya ukaguzi. Afisa wa forodha wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Kagera anayesimamia kitengo cha elimu na mawasiliano Rwekaza Rwegoshora ametoa wito huo wakati wa semina kwa madereva hao kuhusu sheria mbalimbali za kodi. Amesema dereva anapokuwa na risiti halali ya elektroniki inamsaidia kuondokana na usumbufu kwenye vituo vya ukaguzi wakati wa usafirishaji wa mizigo.
Wao kwetu kama wadau, cha kwanza ni watekelezaji wa kauli mbiu ya kudai risiti unapofanya manunuzi, kwa sababu wafanya biashara waendi dukani. Hawa ndo wameendesha malori, ndo wanapewa mizigo. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba mizigo wanaopewa iwe na risiti halali za EFD. Lakini kisha kuwa na risiti, basi manunuzi hayo ya wafanyabiashara yatahusika katika kulipa kodi. Kwa hiyo mtu atalipa kodi sahihi. Lakini pia itaondolea usumbufu wa barabarani wanapokuwa wanasafiri.
Kwa upande wao, baadhi ya madereva walioshiriki semina hiyo wamesema kuwa elimu walioipata itawasaidia kuondokana na usumbufu ambao wamekuwa wakipata uliokuwa ukichangiwa na uelewa mdogo kuhusu masuala ya kodi.
Kwanza kwenye risiti pale palikuwa pana changamoto kubwa sana. Unakuta mtu mzigo ulionao umetumika, labda umekusanywa kwa sehemu zaidi ya tatu nne, zaidi ya siku 6, lakini risiti inayotakiwa inatakiwa iwe ni ya siku 2 au moja. Lakini bahati nzuri huyo alikuwa meneja, maneno elimu aliyoitoa imetufungua, hatuwezi tena kukutana na usumbufu njiani.
Yapo mambo ambayo tulikuwa tunayafahamu na yale ambayo tulikuwa hatuyajui, hasa wajibu wetu kama sisi wasafirishaji juu ya risiti tunazopaswa kutoa au kupokea juu ya mizigo tunayoipakia, lakini vile vile na namna ya ulipaji wa kodi. Yote tumeelimishwa na tumehoji, tumejibiwa ipasavyo. Nikiri tu kwa niaba ya wanachuo wenzangu au washiriki wenzangu wa semina kwamba tumefaidika vizuri.
Nikiripoti kutoka Bukoba, ni Livinus Feruzi wa STV.
Hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.